Haleluya. Ninakusalimu katika jina la Yesu, mpenzi msikilizaji wa kipindi chetu kizuri cha Mwanamke wa Biblia. Mungu akubariki kwa kuendelea kuwa msikilizaji mzuri wa kipindi hiki. Na wakati huu Mungu amenipa tena neno la Mungu ambalo nataka nikuletee mchana wa leo. Na kama tulivyomaliza kwa kipindi kilichopita, tulizungumza kwa habari ya mwanamke jasiri na nilikusomea kile kitabu cha Mathayo sura ya 15 kuanzia mstari wa 21. Tukamzungumzia yule mwanamke ambaye binti yake alikuwa anapagawa, na tukamzungumzia na tukamuona kama yule alikuwa ni mwanamke jasiri kwa namna ambavyo aliweza kupambana na changamoto zote alizokuwa nazo na kuhakikisha mtoto wake anapata uponyaji. Na tunaona katikati ya watu wengi aliamua kupiga kelele na kuomba msaada kwa Yesu. Na tukaona kwamba kuna watu wengi walimkatisha tamaa, na tukaona kuna watu wengi ambao walimvunja moyo, na tukaona hata majibu ya Yesu yenyewe yalionyesha hali fulani ya kuwa na ukakasi fulani. Lakini kwa sababu ile mwanamke alikuwa jasiri ambaye tulikuwa tukimzungumzia, tuliuona ujasiri wake na jinsi ambavyo aliendelea kupambana kuhakikisha kwamba muujiza wa mtoto wake unapatikana. Kitu ambacho nataka nikwambie kupitia yule mwanamke, tunaona kwamba kitu kilichomfanya yule mwanamke apate ule muujiza au mtoto wake apate uponyaji kutoka kwa Yesu ulikuwa ni ule ujasiri aliyokuwa nao. Kwa sababu tunaona mazingira yalikuwa ni magumu mno, kwani hata wakati alipojaribu kutaka msaada kutoka kwa Yesu bado waliinuka watu, kama ambavyo unaweza kuwa unahitaji msaada kutoka kwa Yesu, unazidi kumuomba Yesu kuhitaji msaada, wanainuka watu, wakati mwingine ni watu wako wa karibu sana wa kukukatisha tamaa na kukuvunja moyo. Lakini ni mfano mzuri ni huyu mwanamke kwamba unajua kwenye haya maisha tunapokutana na changamoto, shetani wa kwanza anayesimama ni yule hofu na mashaka na kupoteza ujasiri. Hicho ndicho kitu cha kwanza kinacholeta kufeli kwetu. Hicho ndicho kitu cha kwanza kinacholeta kutokufanikiwa kwetu. Tunaona kitu kinachotokea pale ni kwamba huyu mtu aliendelea kuwa jasiri kuhakikisha anapokea muujiza wake. Na leo nataka niendelee kuzungumza kwa habari ya mwanamke jasiri. Na unajua neno ujasiri ni nguvu inayokupa uwezo wa kupata kitu unachokihitaji. Huyu mwanamke kilichompa ujasiri, kilichompa nguvu ya kuhakikisha anapokea muujiza wake ni ule ujasiri aliyokuwa nao ndani yake. Kwa hiyo ndio maana nikamwambia ujasiri ni nguvu inayokupa uwezo, ni kitu hatari kwenye maisha ambacho mtu akikikosa anakosa vitu vingi kwenye maisha yake. Mwanamke jasiri ana nguvu ya kuweza kutafuta kuwa juu ya changamoto anayoiendea. Mwanamke jasiri ana uwezo ndani yake wa kumsaidia kuwa juu ya changamoto anayoipitia. Kwa nini Mungu, ukiangalia, hebu tuangalie kitabu cha Joshua sura ya kwanza. Nikupitishe kidogo kwenye kitabu cha Joshua sura ya kwanza. Ukisoma ule mstari wa 9. Tuwe kuanzia mstari wa 8 kidogo tukaona kitu cha kutusaidia. Anasema haya ni maneno ambayo Mungu alikuwa akimwambia Joshua, lakini mimi nitadili zaidi na mstari wa 9. Naweza nikaanzia mstari wa 6 ambaye ni maneno ya Mungu aliyokuwa baada ya Mungu kumpa Joshua kazi ya kuongoza wana wa Israeli. Tunaona kuna kitu Mungu alimwambia Joshua, akamwambia uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayerithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao, na kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno haya mchana na usiku, upate kuandalia kutenda sawasawa na maneno yote aliyoandika humo. Maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Angalia mstari wa 9 ambao nimekwambia mimi ninaangalia. Anasema, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope, usifadhaike, wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Kwa ufupi hapa, Mungu alihitaji Joshua awe jasiri. Ndiyo maana anasema kwenye mstari wa 9, anamwambia, kwani Mungu anamwambia, anasema, si nimekwambia uwe hodari na mwenye ushujaa mwingi? Kwa lugha nyingine, si nimekwambia Uwe hodari na jasiri. Si nimekwambia uwe jasiri? Kuwa hodari na kuwa shujaa ni kuwa jasiri. Mungu alijua kwamba Joshua hakuna namna yoyote anaweza kufanikiwa, hakuna namna yoyote ataweza kazini iliyompa mpaka ndani yake awe na ujasiri. Unajua kuna maeneo tunaenda au kuna mazingira tunapita yana changamoto nyingi, yana vitu vingi. Duniani kuna changamoto nyingi sana. Sisi kama wanawake wa Biblia, kama mwanamke, Mungu amemuumba katika mazingira fulani ambayo anakutana na changamoto nyingi. Anakutana na changamoto za ndoa, anakutana na changamoto za malezi, anakutana na changamoto za familia. Yako mambo mengi ambayo mwanamke anakutana nayo. Biblia inasema Mungu akamwambia Joshua, kama ambavyo Mungu anasema na mwanamke mchana wa leo, si nimekuambia uwe jasiri, si nimekuambia uwe shujaa, si nimekuambia uwe na ujasiri mwingi. Mungu anatamani tuwe majasiri. Mungu anamwambia, si nimekuambia uwe hodari na jasiri. Ujasiri ni mtaji. Ujasiri ni mtaji, kwani hata yakitokea magumu namna gani, ukibaki kuwa jasiri utashinda. Kitu chochote ambacho kinatupaga kushindwa katika vita yetu ni kukosa ujasiri. Kitu chochote ambacho kinakufanya uwe jasiri, aisee, nataka nikwambie, ukishakuwa jasiri na shujaa, utavuka hata katika changamoto kubwa namna gani. Nataka nikwambie kitu kimoja, mwanamke unayenisikiliza, kitu chochote unachotakiwa kuwa nacho kwanza kwenye maisha yako ni kuwa jasiri. Ukiwa jasiri utavuka hayo mapito unayopitia. Ukiwa jasiri utaona ushindi ndani yako. Ukiwa jasiri utaona kuvuka. Haijalishi mambo yatakuwa magumu kiasi gani, ila utaona kuvuka kwenye maisha yako, ila utaona kwenda mbele kwenye maisha yako. Mungu akamwambia Joshua, hakikisha unakuwa jasiri ndipo utakapovuka. Neno la Mungu linasema, si nimekuambia uwe jasiri na mwenye ushujaa mwingi. Ni lazima tuwe mashujaa, ni lazima tuone kuvuka. Ujasiri ni daraja pekee litakalotupa kuvuka kwenye changamoto tunazozipitia. Ukiwa jasiri na kuona kushinda kwako, nataka nikwambie changamoto zinazokuja zitakuwa utaziona ni ndogo sana, kwa sababu ndani yako una ujasiri. Unawezaje kuwa jasiri? Leo nataka tupite hapa kwamba unawezaje kuwa jasiri. Pale unapotambua kuwa Bwana yuko pamoja na wewe, kitu pekee kinachoweza kukupa ujasiri ni kutambua kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu aliwaambia wana wa Israeli kwenye kitabu cha Kutoka, wakati wanavuka mbele wanaona bahari ya Shamu, nyuma wanaona jeshi la Farao linawafuata. Mungu aliwaambia kitu kimoja wana wa Israeli, akaambia simameni, acheni kuwa na hofu, acheni kuwa na mashaka, acheni kuwa na wasiwasi, simameni muone utukufu wa Bwana. Akamalizia pale akasema, Bwana atawapigania na nyinyi mtanyamaza kimya. Kitu gani nataka nikwambie? Unapojua kwamba Mungu yuko upande wako, unapojua kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, hii kitu inakujengea ujasiri wa kuiangalia kesho yako. Hii kitu inakupa ujasiri wa kuiona kesho yako ni njema kuliko hayo unayoyapitia sasa. Yeye peke yake Mungu ndiye anayesema sitakuacha wala sitakupungukia. Yeye peke yake ndiye anayesema anakuwazia mema. Unajua kuna kitu kizuri kama unajua kwamba hata katika changamoto hizi kile ninachokijua Mungu ananiwazia mema. Biblia inasema ninakuwazia mema wala sio mabaya, ya kukupa tumaini siku zako za mwisho. Mungu anakuwazia mema, na unapojua tu kwamba Mungu anakuwazia mema, haijalishi mazingira ulionao ni magumu kiasi gani, ukijua tu Mungu anakuwazia mema, unapata ujasiri wa kuitazama kesho yako. Unapata ujasiri wa kujua haya inayopita ni ya muda, kwamba hata kama ni usiku sana, kuna wakati utafika kutakucha. Na ukishawaza hivyo tu kwamba Mungu atakudhihirishia utukufu wake baadaye, kwamba Mungu anakuwazia mema, nataka nikwambie utaona kuvuka. Na ukishaona kuvuka, utaona ujasiri mkubwa ndani yake. Yeye pekee ndiye anayesema hata maji yawe mengi, hata maji yawe mengi kiasi gani, hata mafuriko iwe kubwa kiasi gani katikati ya maisha yetu, atatuvusha salama. Anasema maji yajapokuwa mengi, anasema maji yajapokuwa mengi, yajakofika shingoni, ndiyo maji yanakuja, ndiyo changamoto zinakuja, ndiyo shida zinakuja, lakini Mungu ametuahidi kwamba hata kama maji yawe mengi, hayatatuzamisha, hayatatugharikisha. Kuna mazingira unaweza kupitia ukakosa. Hey. Kuna mazingira unaweza kupitia ukakosa hata pa kupita, lakini ukimshikilia Bwana, hey. Nataka nikwambie Bwana anakupa pa kuvuka.
Kuna mazingira unayapitia mwanamke. Kuna mwanamke mmoja ananisikiliza hapa, anasema napitia mambo magumu dada Concessa. Leo ninataka niachilie unabii mbele zako kwamba Bwana atakuvusha hata kama mazingira ni magumu kiasi gani. Nataka nikwambie, unapomshikilia Mungu, Mungu anakupa ujasiri. Unapomshikilia Mungu, Mungu anakupa kuvuka. Unapomshikilia Mungu, Mungu anakupa kusonga mbele. Haijalishi mazingira ni magumu kiasi gani, Mungu anakupa kuvuka. Kuna mazingira unaweza kupitia, nataka nikwambie, usione hata pa kushikilia. Kuna mazingira unaweza kupita, mwanamke wa Biblia unayenisikiliza, usione hata pa kushikilia. Hata yule uliyefikiri atakusaidia anakuruka. Hata pale ulipoona utashikilia uvuke, na hata nikwambie pana katika. Lakini nataka nikwambie kuna mazingira ambayo ukishikilia Mungu, Mungu anakuvusha. Hapa tunapita, hatukai. Kitu ambacho unatakiwa kukijua kwamba hapa ninapopita sikai, hapa ninapita tu sikai. Unatakiwa kujua hilo, mwanamke wa Biblia unayenisikiliza, kwamba hapa ninapopita sikai, ninapita. Ndio maana tunasema tunapita. Hapo unapopita kwenye changamoto ngumu, mwanamke wa Biblia unayenisikiliza, haukai, unapita. Ni wewe tu kujivika ujasiri wa kimungu ndani yako, ukaamua kumwamini Mungu anayekuvusha. Ujasiri ndio utajiri wako ambao utakupa uimara wa kuvuka hapo unapopita. Ujasiri ndio utajiri wako imara utakao kukutanisha na muujiza wako. Ukikosa ujasiri, mwanamke unayenisikiliza, muujiza wako utapotea, utakata tamaa, utachoka, utasikiliza watu wanasema nini kwenye maisha yako. Mtu pekee, kitu pekee kinachoweza kukusaidia ni ule ujasiri. Na nimekwambia ujasiri unaletwa na wewe kuwa na tumaini la Kristo ndani yako. Ukijua kwamba Mungu alishaahidi hatoniacha. Mungu alishaahidi kwamba hata maji yawe mengi kiasi gani. Kuna watu mnapita kwenye maji. Kuna watu mnapita kwenye maji mnaona mnazama. Lakini kitu pekee ninachoweza kukwambia kupitia kipindi hiki cha Mwanamke wa Biblia ni kwamba hata kama maji yawe mengi kiasi gani, Bwana atakuvusha. Bwana anaweza kukusaidia. Ni wewe tu kuwekeza tumaini lako kwa Mungu. Biblia inasema, Daudi akasema, toka nimekuwa mtoto mpaka nimekuwa mzee, sijawahi kuona mwenye yake ameachwa, wala watoto wake kuhangaika barabarani kuomba msaada. Kitu gani nataka nikwambie mwanamke unayenisikiliza, mwanamke unayesikia kipindi hiki cha Mwanamke wa Biblia, haijalishi mambo ni magumu kiasi gani. Huyu mwanamke tunayemsoma kitabu cha Mathayo tuliyemsoma kwenye kipindi chetu kilichopita, mambo yalikuwa magumu. Kuna uwezekano aliuza vitu vyake vyote, kuna uwezekano aliuza kila kitu ili apate uponyaji wa mtoto wetu. Inawezekana aliishi maisha magumu ili apate uponyaji wa mtoto wake. Lakini kitu nataka nikwambie, ule ujasiri aliyokuwa nao wa kumwamini Yesu, wa kuamini kile Yesu anasema kwenye maisha yake, wa kung'ang'ana pasipo kuangalia mazingira, wa kung'ang'ana pasipo kuangalia ni wapi anapita, ule ujasiri tu ulimpa muujiza wake. Kwa hiyo ujasiri ni utajiri, ujasiri ni mtaji ambao unaweza kukutanisha na muujiza wako. Mtu anapobeba ujasiri ndani yake achoki. Mtu anapobeba ujasiri ndani yake akati tamaa, anaona kuvuka. Huyu mwanamke alishapoteza kila kitu, ila kitu alichobaki nacho ambacho kilimsaidia ni ujasiri wake tu aliyokuwa nayo. Mambo ya muhimu kwa mwanamke jasiri ni kuhakikisha ndani yake ana tumaini la Kristo. Ukiwa na tumaini la Kristo ndani yake kwamba Mungu atakuvusha, kwamba Mungu atakusaidia, ndani yako unajaa ujasiri wa kukuvusha. Tuangalie kidogo hapa ni mambo gani ambayo mwanamke jasiri anatakiwa kuwa nayo. Jambo la kwanza, mwanamke jasiri anatakiwa kuwa na maamuzi. Akiamua jambo ni lazima alitekeleze. Huyu mwanamke tunamwona kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 15 tuliyemsoma, huyu mwanamke Mkananayo ambaye aling'ang'ana, haijalishi mazingira yalikuwa ni magumu kiasi gani, lakini ndani yake alikuwa ameshaamua kwamba nikikutana na Yesu, Yesu akisema neno tu mwanangu anapona. Akiamua kitu chake, huyu mwanamke jasiri lazima kitekeleze, lazima kilete matokeo. Kitu gani nataka nikwambie? Huyu mwanamke ambaye anatakiwa kuwa jasiri lazima awe na nguvu ya maamuzi. Lazima kuamua kutokukubaliana na mazingira, kwamba hawa watu wanamkatisha tamaa, wanamwambia Yesu akusikii, wanamwambia acha kupiga kelele, wanamkatisha tamaa. Lakini ndani ya huyu mwanamke jasiri, ndani yake kulikuwa kuna nguvu ya maamuzi. Mwanamke ambaye ndani yake kuna nguvu ya maamuzi hakatishwi tamaa. Mwanamke ambaye ndani yake kuna nguvu ya maamuzi avunjishi moyo na watu. Mazingira hayamfanyi kukata tamaa.
Kwa hiyo mwanamke jasiri lazima ndani yake awe na nguvu ya maamuzi. Kitu cha pili ambacho nataka nikuzungumzishe ni nguvu ya mwendelezo. Mwanamke jasiri ana nguvu ya mwendelezo. Akianza jambo mpaka aone matokeo, hakuna kinachomsumbua. Vyote vinavyokuja vimshawishi kuacha kile alichokishakiamua. Chini kitu alichokishakiamua ni kama nguvu yake inaenda mbele zaidi. Akishaamua jambo, huyu mwanamke tuliyemsoma kwenye kitabu cha Mathayo alishaamua, alishaona ndani yake, kwa sababu ya ule ujasiri uliokuwa ndani yake, aliamua ndani yake kwamba ni lazima apambane mpaka apate matokeo. Mwanamke jasiri akati tamaa. Mwanamke jasiri akatishi tamaa na mazingira. Majibu ya Yesu yakakutana na mwanamke ambaye ndani yake sio jasiri, angepoteza ule muujiza. Lakini tunaona kwa ajili ya ule ujasiri aliyokuwa nao, huyu mwanamke alidhamiria ndani yake kwamba ni lazima nihakikishe napambana mpaka napata muujiza wangu. Lakini kitu kingine ambacho mwanamke jasiri anakuwa nayo, akili yake iko chapu. Tukimwangalia mwanamke kitabu cha Mathayo tuliyemsoma katika kipindi kilichopita, tuliona kabisa aliweza kuchanganua majibu ya Yesu kwa haraka sana na kuona kama kupitia majibu ya Yesu bado anaweza kupata muujiza wake. Angelikuwa ni mwanamke siye jasiri, angekasirika akaondoka na akapoteza muujiza wake. Kuna wanawake hapa, ukikutana na kachangamoto kidogo, unakata tamaa, unachoka, unazira. Nataka nikwambie mwanamke jasiri aziri. Mwanamke jasiri akili yake inafanya kazi chapu. Katikati ya changamoto anayoiona, anaona bado kupitia ile changamoto kuna muujiza wake. Anaona bado kupitia ile changamoto kuna majibu yake. Anaona bado kupitia ile changamoto kuna namna atavuka. Hiyo ndiyo akili inayofanya kazi ya mwanamke jasiri. Aliweza kuchanganua yale majibu ya Yesu. Yakikutana na mwanamke goigoi, mwanamke anayezirazira, mwanamke ambaye akisema kidogo na mume wake anazira, mwanamke ambaye akisema kidogo na mchungaji wake anazira, mwanamke ambaye akielezwa kidogo kitu kidogo anazira. Nataka nikwambie utapoteza muujiza wako. Hakikisha una akili njema ya kuchanganua kwamba hata kama changamoto imekuja, ninaweza kuvuka salama, ninaweza kushinda salama. Mwanamke jasiri akili yake inafanya kazi chapu. Huwa nawasomea kuna kitabu cha kuna yule mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Abigaili. Yule mwanamke pamoja na changamoto za mke wake huwa anawaeleza, akili yake iliweza kufanya kazi chapu. Kwa pamoja na upumbavu wa mume wake, aliweza kukimbia. Wale wasikilizaji kipindi cha Mwanamke wa Biblia wanaelewa vizuri historia hii ya mwanamke Abigaili. Huwa ninawaeleza mara kibao, mara nyingi sana huwa nawaeleza changamoto hii. Nataka nikwambie huyu mwanamke alipoona kwamba makosa ni ya mume wake, akwenda kumlalamikia mume wake. Akili yake ilifanya kazi chapu chapu na kukimbia kwenda kwa Mfalme Daudi kuomba msamaha kwa ajili ya mume wake. Hiyo ndiyo akili ya mwanamke jasiri. Huyu mwanamke jasiri akili yake inafanya kazi chapu, inaangalia kutatua tatizo, haiangalii kutengeneza migogoro, haiangalii kuangalia nani amekosea, haiangalii kuangalia nani amekosea wapi, nani amevuruga wapi. Yenyewe inaangalia ni wapi ambako naweza kufanya ili kuondoa changamoto hii. Huyu mwanamke aliweza kuchanganua yale majibu ya Yesu kwa haraka sana na akasababisha muujiza wake ukatokea. Kwa hiyo mwanamke jasiri, cha kwanza lazima awe na maamuzi, cha pili lazima akili yake iweze kufanya kazi chapu chapu. Kitu kingine ambacho mwanamke jasiri yuko nacho, ana nguvu ya kujitoa mwanga. Ana nguvu ya kujitoa mwanga bila kuangalia mazingira. Aangalii vizuizi ambavyo uko navyo. Anaangalia hitaji lake linatatuliwa vipi. Hahitaji kubembelezwa huyu mwanamke jasiri atimize kile anachokihitaji. Tunaona yule mwanamke Abigaili, niwarudishe kule. Yeye alichokifanya hakuhitaji kumweleza mume wake ili ambembeleze aende kumuomba Daudi msamaha. Alichokifanya yeye, alituma wajakazi wake na yeye alichukua wajakazi wake akaondoka, akaenda kumuomba mfalme msamaha. Hakuhitaji kubembelezwa na mume wake. Na huyu tunaona huyu mwanamke jasiri hakuhitaji kubembelezwa. Alichokiona pamoja na dhihaka alizokutana nazo, lakini aliamua kupambana kuhakikisha anakutana na muujiza wake. Mwanamke jasiri sio lazima abembelezwe. Akiamua kutenda jambo, akiamua kupata muujiza wake, akiamua kupata kile anachokihitaji, atakipata pasipo mazingira yote. Hakuna haja ya kulia. Jivike ujasiri mpaka mambo yatokee. Usiangalie nani yuko upande wako. Usiangalie nani yuko upande wa kwako. Usiangalie nani anakuonaje. Usiangalie nani anakusemaje. Unachotakiwa kufanya mwanamke ni kujivika ujasiri na kuamua kusonga mbele. Ukisoma kile kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 35, tunaweza kukisoma kidogo. Kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 35, neno la Mungu linasema, basi msitupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Hey, hili neno la Mungu linatuambia kwenye kitabu cha Waebrania kwamba tusitupe ujasiri wetu. Mwanamke unayenisikiliza, mwanamke, amua kuwa jasiri, upambane juu ya usawa wako. Amua kuwa jasiri, upambanie ndoa yako. Kulia hakutokusaidia.
Watu kukukinai, watu kutokukusikiliza, watu kukatisha tamaa, isikusumbue sana, kwa sababu yuko Mungu atuwaziaye mema, kwa sababu yuko Mungu atuwaziaye mambo mema. Hakikisha mwanamke unayenisikiliza, usiangalie nani anasema nini, usiangalie nani anakuwazia nini, usiangalie nani yuko upande wako. Jivike ujasiri mwanamke unayenisikiliza, uamue kusonga mbele, uamue kupambania muujiza wako mpaka utokee. Nataka nikwambie, ukijivika ujasiri, matokeo yataonekana tu. Matokeo yataonekana tu. Hakuna haja ya kulia, hakuna haja ya kuzira. Usizire ndoa yako, usimzire mume wako. Jivike ujasiri, upambane na changamoto yako. Hakikisha unawekeza tumaini lako kwa Mungu, huku ukimwomba Mungu usiku na mchana. Nataka nikwambie, Mungu atakutokea, Mungu atakuvusha. Amua kuwa jasiri, futa machozi, amua kusonga mbele. Kuwa jasiri mwanamke wa Biblia unayenisikiliza. Pambana na changamoto yako mpaka uone matokeo. Hiyo changamoto ni ya muda tu. Hayo mapito ndio maana yakaitwa mapito. Haukai hapo, unapita tu. Angalia yale mawazo yanayokuwazia mema. Mungu anakuwazia mema. Mungu anaondoa aibu yako. Mungu anakupa kicheko. Mungu anakufurahisha. Angalia anayokuwazia mema. Yale anayokuwazia ni mazuri mno kuliko unayoyapitia. Kule mbele unakokwenda ni pazuri mno kuliko hapo unapopapitia. Nyanyuka ulipo. Kuna wengine nawaona mmelala, kuna wengine naona mmekata tamaa, mmechoka, mmekaa. Hebu amua kuinuka, jivike ujasiri, usonge mbele. Wewe unayetaka kuondoka kwenye ndoa yako, usiondoke. Jivike ujasiri, amua kumwangalia Mungu, amua kumwomba Mungu aliyekupa hiyo ndoa, atakuvusha, atakusaidia. Wewe uliyekata tamaa ya uzao, umekata tamaa, umuombi tena Mungu, umeanza kuhangaika kutafuta msaada kwa watu na kwa waganga wa kienyeji. Nataka nikwambie, mwanamke jasiri atafuti msaada kwa watu. Mwanamke jasiri anatafuta msaada kwa Mungu. Haijalishi watu wanamsema nini, yeye anang'ang'ana na Mungu. Tumemwona yule mwanamke, walimkatisha tamaa, wakamwambia nyamaza, hakufai, nyamaza, nyamaza, huyu hakusikii. Yule mwanamke kwa sababu ndani yake kulikuwa kuna ujasiri, aliamua kusonga mbele na kutafuta uso wa Bwana na kumtafuta Yesu. Na alipokutana na Yesu, muujiza wake ulitokea, muujiza wake ulionekana. Nataka nikwambie wewe ambaye mwanamke hujakutana na Yesu, unapita kwenye magumu, unapita kwenye changamoto, ni wewe tu. Niko hapa kukutanisha na Yesu, Mungu mtenda miujiza, anayekuwazia mema, anayesema haijalishi moto ni mkali kiasi gani, utachomoka, utatoka kama dhahabu. Nataka nikwambie, niko hapa mwanamke kukutanisha na mwanaume mmoja aliyekutana na mwanamke mwenzio, akabadilisha historia yake, akabadilisha maisha yake. Ni wewe tu mwanamke kuamua kujivika ujasiri na kumwangalia Yesu aliye jasiri. Biblia inasema walio ndani ya Yesu ni majasiri kama simba. Walio ndani ya Yesu hawayumbishi na mazingira. Walio ndani ya Yesu hawayumbishi watu wanasema nini. Unainuka, unamwangalia Yesu, unaamua kusonga mbele. Niko hapa kukutanisha na Yesu. Niko hapa kukutanisha na Yesu aliye jasiri, ambaye ukimpata anaachilia ujasiri ndani yako, ambaye ukimpata Yesu huyu anaachilia ujasiri ndani yako, ambaye ukimpata huyu mwanaume anaachilia ujasiri ndani yako, anakupa kushinda, anakupa kuvuka kwenye mapito yako. Ni wewe tu kuamua kumkamata Yesu. Kama uko tayari kupokea Yesu, hebu weka mikono wako kifuani na urudie na mimi maneno haya. Sema, e Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua na kwa kutokujua. Ninaomba ufute jina langu kwenye kitabu cha uzima. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. E Bwana Yesu, naomba uingie ndani yangu sasa. Kuanzia leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, katika jina la Yesu. Nami nakuombea sasa katika jina la Yesu aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya mwanamke huyu na mwanaume huyu aliyenisikia. Angalia, ameyakabidhi maisha yake kwako. Ninamuombea Bwana, achilia ujasiri ndani yake, achilia kuvuka Bwana. Kuna ambao wamekata tamaa kwa ajili ya magonjwa wanayoyapitia, ninawaombea uponyaji na uzima katika jina la Yesu. Kuna wanaopita kwenye changamoto ngumu, ninawaombea upenyo kwa jina la Yesu. Bwana waguse, Bwana waponye. Bwana Yesu, ingia kwenye maisha yao, waponye na uachilie ujasiri ndani yao wa kuvuka hizo changamoto. Ninamwona mwanamke mmoja amekata tamaa, Hataki tena kukaa kwenye ndoa yake. Ninamwombea ujasiri tena, uisha moyo wake uliochoka tena, mwinue tena kwa upya Bwana, katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Endelea kusikiliza vipindi vingine vya Mwanamke wa Biblia. Na wewe uliyempokea Yesu, nitumie message. Na wewe uliyeponywa, nitumie message kupitia namba 0766 84 19 12. Wewe uliyeponywa nitumie message. Wewe uliyekutana na Yesu tena mchana leo, nitumie message nami nitakuelekeza cha kufanya. Mungu akubariki sana. Endelea kusikiliza vipindi vingine katika madhabahu ya 98.5 Radio Lumuli. Naitwa Consesa Jackson, ninapatikana TAG Migera. Mungu akubariki, asante sana.